Msanii wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, anamzungumzia Marioo TZ. Siku hii ya leo ameweza kumtambulisha msanii wake mpya ambaye atakuwa kwenye record label yake ya Bad Nations, ndio ya so siku hii ya leo amepost kupitia mtandao wake wa Instagram 2 hours ago akisema bana, welcome to Bad Nation Young King, kupitia mtandao wake wa Insta, anazungumzia akaunti yake ya Insta. So akaandika guess who, so akaambia mashabiki zake kwamba watabiri ni nani. So nimejaribu kuchunguza kote kote nikajua mshikaji ni moja kati ya washikaji ambao ni hatari sana waimbaji, anaitwa Stanz, moja kati ya wasanii wazuri sana wa muziki wa hapa Tanzania. So amesign under Bad Nation label ambayo anamiliki Marioo TZ. So Stanz sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao ni wamesainiwa katika record label ya Bad Nation, kiachana na ambaye mara ya kwanza alikuwepo mtu kama vile Chino One Man ambaye anafanya vizuri sana sana licha ya kuwa dansa, lakini pia ni moja kati ya mwimbaji mzuri sana wa ngoma za piano Mwakitalewa. Okay, sawa. So leo hii ameweza kumsajili msanii mpya. So Marioo atakuwa na msanii wa pili, wa kwanza ni Chino Wanaman, wa pili ni Stanz, moja kati ya wasanii ambao ni wazuri sana. Mara kwanza hii picha ilivyotumwa kwenye mtandao wa Instagram kupitia akaunti ya Marioo ya Insta, watu walikuwa wanajiuliza who this guy, ni nani huyu? So baada ya kufuatilia kote nikajua anaitwa Stanz na nikaingia kwenye akaunti yake, anatumia kwa jina la Stanz, I am Stanz TZ. So akaandika kama unavyoona hapo, akaandika artist, musician, actor from East Africa, Tanzania, signed under Bad Nation label. So sasa hivi Stanz ni Bad Nation, mwana Bad Nation ambaye amesign under Bad Nation. So big shout out to Marioo, sasa hivi anasababisha mziki wetu wa Bongo Bongo unakuwa in and out of Bongo. Usiache kusubscribe.